Chido Point, hauoni kama utakuwa unafukuza baadhi ya wateja kwenye saluni yako, kwa sababu endapo ukiongoza au ukiwa na mfumo na hiyo tamaduni ya kuongoza ya kuendesha huduma zako huku ukiwa una abudu kwa amini tamaduni za Kikristo, unaabudu kwa mfumo wa Kikristo, hauoni kama utakuwa unafukuza wateja wa Kiislamu pengine au wa dini ambao sio hiyo ya Kikristo? Hiki kitu inabidi pia akifikiria mara mbili mara tatu kwamba kuna namna fulani anakuwa anaweka bias, inakuwa kama iko service imbalance, kwamba kuna baadhi ya Waislamu pia wanahitaji kuingia, na Muislamu akitaka kuingia kwenye saluni yake akikuta yale maombi ya Kikristo yanaendelea, itakuwa ni ngumu kwa upande wake ku still stay here, ku still stay there. I mean, sasa nadhani pia hiki kitu inabidi akifikiria endapo labda akiamua akiacha ile saluni akiendeleza ule mfumo, lakini pia akitengeneza tawi jingine la saluni pengine ambalo halina huo mfumo, I think itakuwa ni rahisi zaidi. Huyu dada anaitwa Chido, saluni yake inaitwa Chido Point Saloon, I don't know like hivyo, lakini yeye anajulikana kama Chido. Chido bana, siku mbili tatu hizi wakati napita pita Instagram, napita pita TikTok na baadhi ya mitandao ya kijamii, nimeona saluni yake akiwa anasuka, akiwa anafanya kazi, I mean, akiwa na wateja wengi sana, wakiwa wanafanya ibada, wanaimba, wanasifu, wanaabudu, wanaomba na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna kitu ambacho naona kama hakiko sawa kwenye ile saluni na kwenye ile aina ya huduma ambazo anazitoa. Ukitaka kuzingatia ile ibada ambayo tunaiona pale ni ibada ya Kikristo, lakini kumbuka kwamba wateja wa kusuka si Wakristo tu. Na ukizingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba dini ya Kiislamu nayo imepewa ina uzito wake unakuwa unaongezeka kidogo, inakuwa inapewa uzito wake. Sasa kwa nini aongoze ibada kwenye ile saluni yake kwa tamaduni za Kikristo wakati kuna wateja wa Kiislamu pia ambao maybe wanahitaji kusuka? Najua kuna wengi ambao pengine mtanikosoa. Nilifikiria kuhusu hili kwamba wanasema kwamba mnanikosoa, mnasema kwamba pengine Waislamu hawasuki, wanavaa mabaibui, I don't know like that. Lakini kuna Waislamu ambao wanasuka na kuna watu ambao pengine hawana imani na hiyo ibada ambayo inaongozwa. So Chido Point, hauoni kama utakuwa unafukuza baadhi ya wateja kwenye saluni yako, kwa sababu endapo ukiongoza au ukiwa na mfumo na hiyo tamaduni ya kuongoza ya kuendesha huduma zako huku ukiwa una abudu kwa amini tamaduni za Kikristo, unaabudu kwa mfumo wa Kikristo, hauoni kama utakuwa unafukuza wateja wa Kiislamu pengine au wa dini ambao sio hiyo ya Kikristo? Hiki kitu inabidi pia akifikiria mara mbili mara tatu kwamba kuna namna fulani anakuwa anaweka bias, inakuwa kama iko service imbalance, kwamba kuna baadhi ya Waislamu pia wanahitaji kuingia, na Muislamu akitaka kuingia kwenye saluni yake akikuta yale maombi ya Kikristo yanaendelea, itakuwa ni ngumu kwa upande wake ku still stay here, ku still stay there. I mean, sasa nadhani pia hiki kitu inabidi akifikiria endapo labda akiamua akiacha ile saluni akiendeleza ule mfumo, lakini pia akitengeneza tawi jingine la saluni pengine ambalo halina huo mfumo, I think itakuwa ni rahisi zaidi. By the way, si kitu kibaya anachokifanya, lakini aangalie kwamba awe na service balance, kwamba kuna Waislamu wanahitaji kupata huduma kwenye saluni yake, na ukizingatia pale anakuwa anaongoza, anakuwa anaendesha huduma zake kwa mifumo ya ibada za Kikristo. So ushauri ni mdogo sana, angeweza angefungua tawi jingine, kwa sababu najua Chido Point tangu naanza kumfuatilia ilikuwa ni mwaka 2024 mwanzoni kama sikosei, kama sio mwishoni, wakati huo anazindua lile jengo ambalo analitumia sasa hivi, kwamba tayari ana mtaji, tayari ana jina, tayari ana fame kubwa sana, umaarufu tayari anao, hivyo hata kipato chake itakuwa ni kikubwa sana, kwamba atakuwa na wateja wengi, wateja anao, mashabiki anao. So itakuwa ni vyema zaidi kama yeah, itakuwa ni vyema zaidi kama akifungua tena saluni nyingine ambayo haiongozi au haiendeshi huduma zake kwa mfumo wa zile ibada za Kikristo, itakuwa ni rahisi zaidi. Yeah, hayo ni machache kutoka hapa Mega Media Tanzania. Bwana, mimi ni Balama Tizi, Balama Tanzania, the king of vibe, mfalme wa mizuka. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment. Yes bana, ndugu zangu, kuna kitu ambacho huwa kinaniumiza sana roho. Yeah, wana wakubwa, tuache kuomba. Hii tabia imekuwa yeah, bana, mambo vipi? Hii tabia imekuwa ni Kwa sasa hii tabia imekuwa ni ya kawaida sana ndugu zangu.